Limekashifiwa vikali kwa kukosa kuendeleza mchakato wa kubuni sheria ambazo ni za kukabili majanga nchini, jambo ambalo limechangia wengi wa wanafunzi na wananchi kwa ujumla kuangamia kwenye mikasa mbalimbali ikiwemo ya mioto, mafuriko na hata kiangazi. Akizungumza kwenye hafla ya safisha mazingira katika eneo la Lurambi, kaunti ya Kakamega, mtaalamu wa masuala ya majanga nchini Pius Masai amesema wengi wa wananchi huangamia kwenye mikasa ya aina hiyo kwa kukosa ufahamu wa kuikabili na kutokuwepo kwa sheria maalum za kuangazia aina ya mikasa hiyo, jambo ambalo anasema bunge la kitaifa lafaa kuangazia.
Wale parliamentarians wapeane sheria ambayo inapeana mwelekeo. Tukizungumza tu tungojee majanga yakaja ndio tunaanza kurespond, hiyo ni reaction. Tunatakana tufanye kitu inaitwanga prevention na mitigation, yani tuzuie, tuwe na mpangilio maalum. Shule zinaungua, zinachomeka, hata shule saa hizi ukiangalia vile zinaendelea kuchomeka, hawana mikakati ya kutosha.